Hauwezi kufanikiwa kama hamna process. Labda upate zali la mentali.
Huo ni uongo.
Ah wewe, ah wewe.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Harakati zinasemaje?
Ah, Mungu anasaidia.
Mzee umekuwa doni sasa hivi.
Ah, kiasi kidogo, sio sana. Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Umejipata kweli kweli, ndinga za kifahari.
Hizi zote zinasababishwa tu na kufanya kazi kwa bidii, kuamini unachokifanya na kuendelea kupush.
Ah, ni juhudi kumbe.
Bila kuridhika.
Hii ndinga shilingi ngapi?
Hii hapa kama milioni 80 90 hivi.
Ndinga ya milioni 80.
Mwanangu, mbona shangaa sana.
Vitu adimu hivi.
Pole sana mwanangu.
Asante sana. Imekuchukua muda gani mpaka kupata utajiri kama huu, mandinga kifahari kama haya?
Miaka 20 hivi babu.
Miaka 20 mzee una haso.
Kwenye huu DJ hamna kitu kingine chochote.
We.
Vijana wengi sana wanapenda mambo ya shortcut shortcut, lakini deep down inside lazima tuhakikishe tu una push.
Bwana change yako hii. Tojo.
Umetisha sana.
Na hii hapa nani?
Hii tiketi. Hii lazima tu tuhakikishe tuna push, hamna shortcut kwenye maisha. There is a process. So vijana lazima waaminie tu process ndo muhimu.
Labda unadhani kwa nini vijana wengi wanapenda shortcut, mafanikio ya shortcut hii inaashiria nini?
Hii inasababishwa na tamaa na unataka kuishi maisha ambayo sio ya kwako. Ukiishi maisha ambayo sio ya kwako, mwisho wa siku ndio hiyo watu wanapenda shortcut, unapelekwa jela au unachezewa. Inasababishwa na hii mambo ya kona kona, kutaka vitu ambavyo kwa haraka. Lakini ukiwa unafanya hii kazi yako tu unayoifanya, wewe mpaka uje kutoboa, utoboe hivi hivi kirahisi, kutangaza tu hivi utoboe. Lakini lazima utachukua miaka 5, 7, 8, 9, unapata experience, unafungua kitu chako kinakuwa kikubwa. Kila kitu yani lazima kuwe na process. Hauwezi kufanikiwa kama hamna process. Labda upate zali la mentali.
Kama Profesa J Zali la Mental.
Na hiyo ilikuwa kwenye nyimbo, tuje kutokea kwa mtu hata siku moja.
Ilikuwaje?
Haya, hata wale wanapata mazali hiyo, unashangaa mtu ameingia Mererani, amepata dini, amelikuja nalo town. Likisha zile hela zikiisha yuko mtee. Kwa sababu gani? Hakuwa na mipango. Mimi hapa sasa hivi nije ni fall down ni uongo. Kwa sababu mimi nimeanza niko sina kitu, napata kidogo naweka, napata kidogo naweka, napata kidogo naweka mpaka nafikia hapa. It means nimesave sana. Nimecheza michezo ya wamama sana ili mimi sasa hivi niishi hivi. Alafu mimi nianguke tu bwingwang.
Gani hiyo?
Ah, sawa hilo.
DJ kadondoka huyo.
Ah, wewe, hiyo kwa Wasomali haipo. Haipo.
Asumani.
Maneno kidogo, pesa nyingi.
Okay. Ule mjengo shilingi ngapi unaoishi? Eh bwana, DJ mwenyewe, ALLY B mwenyewe, jamaa akajipata kweli kweli. Eh bwana. Kwa hiyo ndio unaondoka? Eh bwana, mwamba ndio kama hivyo anasepa nini, kafunguka machache kidogo. Tunashukuru sana kwa time yake.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.